ENEWZ inadhaminiwa.
Na Coca-Cola.
Onja msisimko.
Yes, and it's about that time tunatazama na kuburudika na kipindi cha ENEWZ. Ndio kipindi ambacho of course kinakupa habari za burudani na habari za kuburudisha pia. And it's your boy Sam Misago right here. Niko powered muda huu na Serengeti Premium Light. Ni light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na unaipata kwa shilingi 1500 tu. Enjoy that cold Serengeti Premium Light muda kama huu, right? Najua umesema right. Of course nakukumbusha kwamba unywe kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Bana, katika zile story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Alikiba aomba Chid Benz asifungwe.
Ni mateso makubwa kwa sababu takiwa tu mpeleke apewe, ampeleke kitengo, apewe madawa yale ya kuzuia kutamani hivyo vitu na vitu kama hivyo.
At the same time, Malkia Malaika anasema kwamba Lulu Diva sio level zake.
Siwezi kusema zaidi, but nafikiri Lulu Diva ni msanii mpya.
Lakini pia Muky wa Makomando amechemka kwenye kutoa malezi kwa mtoto wake na baby mama.
Hamna bwana, sijasusiwa. Mamake haja kunitembelea, maanake hapa ni mtaani kwetu hapa.
Hizo story kubwa tatu tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo kwenye KKM kutoka katika mitandao. It's featured with R. Kelly, Robert Sylvester Kelly, the king of R&B. Yes, nathubutu kusema hivyo. Hata akiwa amezungukwa na skendo ngapi, bado R. Kelly is the king wa R&B. Akitokea msanii mwingine akafanya makubwa kama R. Kelly, basi naye pia tutampa salute. This time kwenye KKM ni hii video ambayo anaonekana akipaliwa na moshi baada ya kuwa anavuta bonge moja la cigar kwenye gari lake. Of course, R. Kelly ni miongoni mwa wasanii ambaye hanaga hizi kiki au hizi short funny videos mitandaoni. So hii imekuja kama kushtukiza na of course imetrend kinoma, sio tu Bongo lakini pia nje ya Bongo kwenye KKM leo. Bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Of course tuko powered muda huu na Coca-Cola Onjo, ule msimuko amazing, msimuko hatari, msimuko wa all over on top of the world wa Coca-Cola. Of course Onja endelea kuburudika na msimuko wa Coca-Cola. Niko nao muda huu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, wananipa nguvu ya mimi kupa ile story moja ya kwanza kubwa ni kutoka kwa Ali Saleh Kiba. Ali Kiba is back, is doing big. Mwana bana, kupitia rekodi yake ya Seduce Me, na kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amezungumza kuhusiana na issue ya Chid Benz ambaye hivi karibuni alikamatwa na dawa za kulevya na kuwekwa kwenye uangalizi mkali wa mahakama. Of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Ali Kiba anamwombea Chid Benz, jamani, asifungwe, na anasema kama msala huu tena utamkuta wa matumizi ya dawa za kulevya au kukutwa na madawa ya kulevya, basi apelekwe rehab.
Cha kusema sina zaidi ya kumsaidia tu, kwa sababu unapomfunga mtu mtumiaji wa madawa ya kulevya ni mateso makubwa, kwa sababu takiwa tu mpeleke apewe, ampeleke kitengo, apewe madawa yale ya kuzuia kutamani hivyo vitu na vitu kama hivyo. Kwanza yeye mwenyewe tumshauri ili aweze kushinda nafsi yake. Unajua vitu kama hivyo ni kushinda tu nafsi, kwamba umeamua, umekubali. Na vile vile akae nayo mbali hivi vitu, kwa sababu kama wametoka rehab hivi karibuni alafu akajihusisha na hivyo vitu vya madawa, mimi sina uhakika, lakini ukajihusisha na madawa ni makosa makubwa, kwa sababu tayari umetoka katika kitengo alafu bado unayakaribia madawa, haifai, kwa sababu inakutamanisha, inakufanya wewe uendelee tena kutumia. Umeelewa? Haifai. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba asaidiwe basi. Unajua kuna jinsi ya kushawishi ukaishinda nafsi yako, mtu akuelewesha ukaelewa. Mimi sio professional, kuna ma professional. Asaidiwe tu ashinde nafsi yake basi. Hapo namfahamu.
Wewe ni fan wa muziki wake?
Kiukweli sijawahi kusikiza muziki wake, lakini alikuja akaniletea zawadi airport. Ya, namfahamu, ni fan wangu mkubwa nadhani. Kuipa ngoma yangu jina Seduce Me ni kwa sababu ya ufree ambao nilikuwa nao. Mimi nafanya kitu ninachojisikia.
Na nashukuru kwamba watu wanafurahia na sio mbaya nikiita hata hilo jina kwa sababu lina mvuto na lina maana katika nyimbo ambayo nimeimba. La pili, hakuna language barriers katika muziki kwa sababu zamani tulikuwa tukipenda muziki ya Lingala na hatuelewi kitu gani wanaimba. Tulikuwa tunapenda muziki kutoka Kongo, tulikuwa tunaifurahia na nini. Na bado kuna watu wengine ambao hawaelewi Kizungu na bado wanafurahia muziki ya Kizungu, unaelewa? Kwa hiyo there's no language barriers. Kiswahili kwanza ni lugha kubwa Afrika. Lugha ambayo inaheshimika sana Afrika katika ujue. Na tunapoendelea kuimba Kiswahili tunaikuza lugha yetu ya Kiswahili. Maana kwanza mimi I'm proud to be Swahili, yani niko na yani proud and sana kiukweli. Inasaidia kukuza lugha yetu ya Kiswahili ifike kote tunapotakiwa, inapotakiwa kufika duniani, kwa sababu tayari ni lugha kubwa duniani. Kati ya lugha ambazo kubwa, Kiswahili ni lugha kubwa. Na kuimba Kiswahili hakukwamishi kabisa muziki wetu kufika mbali. Unachotakiwa ni kufanya muziki mzuri tu, kwa sababu mifano naweza kutolea kwamba mimi nisha perform sehemu labda let's say wapi, nimesha perform Finland, sikuimbia tu nani wa Bongo au wa Kenya wa nani, nisha perform Oman, nisha perform watu, yani watu wanaimba na wewe hawajali yani. Hata hii show juzi ime perform wa Nigeria wanaimba yani nyimbo yangu mimi. Mtu anaimba of course, lakini hapatii exactly, lakini anahisi kama nimeimba vile. Umeelewa? Kwa hivyo unaimba nao na nini? Kwa sidhani kama kuna kitu ambacho kinatuangusha katika Kiswahili. Ni kufanya tu muziki mzuri utapita tu.
Yes, Bongo Flava Diva Malkia ambaye najua wewe mwenyewe ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanapenda sana picha zake akiwa Marekani, akiwa anafanya show, akiwa anakula bata na issue zingine kama hizo. She's back in Bongo, na miongoni mwa mambo ambayo amekutana nayo ni kwamba Lulu Diva amechukua nafasi yake kwenye Bongo Flava. Malaika akasema what? Lulu Diva sio level zangu. Sasa kama unajua Lulu Diva ni mpole, si ndio? Kama ambavyo yeye ameimba. So mpaka sasa hivi sijaipata kauli ya Lulu Diva, but anytime nitazungumza naye. But hebu mtazame Malaika na anachokisema kuhusiana na Lulu Diva.
Siwezi kusema zaidi, but nafikiri Lulu Diva ni msanii mpya ambaye pia anafanya vizuri. Kila mwaka tuna wasanii wapya, so kunilinganisha mimi na Lulu Diva sio mbaya, kwa sababu pia ni msanii na namuona ni mzuri vile vile, anafanya vizuri.
Na unahisi kafikia level zako?
I don't know, siwezi kujicompare. Watu ambao wanaona ndio watu ambao wanaweza kucompare. Lakini naweza kusema kwamba Malaika ni Malaika. Ukisikiliza vizuri katika muziki yangu, the way natunga na miziki ya, sijafanikiwa sana kusikiliza miziki yake, but najua ule mmoja usimwache. Ya, afu najua kiitikio peke yake, najua kwamba yuko tofauti na mimi. Whether labda kuna vitu ambavyo anavipenda kwangu, so anajaribu kuwa. Unajua kuna mtu ambaye anakuwa ni fan mpaka anafanya vitu kuwa kama wewe. So inawezekana pia yuko hivyo, lakini naona ni msanii mzuri na nampenda pia.
Acha kusema waseme wala sijali, haya yake masebene mie sichezi mbali, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua.
Yes, of course, Makomando ni miongoni mwa kundi la vijana ambao wanaujua muziki wa Bongo Flava, lakini pia wanajua kudance. Niko na Muky ambaye anakabiliwa na skendo kubwa ya kushindwa kutoa malezi kwa mtoto wake, lakini pia kwa baby mama. Na kama ambavyo unajua wasanii kibao Bongo hawajaoa ila wana baby mamas, na zile baby dramas zinakuwa sehemu ya maisha yao, right? Najua umesema right. Anyway, tumezungumza na Muky kama hili jambo ni kweli kwamba ameshindwa kutoa malezi kwa mtoto wake na baby mama yake amefunguka exclusively kwenye ENEWZ.
Hamna bwana, sijasusiwa. Mamake haja kunitembelea, manake hapa ni mtaani kwetu hapa. Kaja kunitembelea sasa, si unajua malezi na mtoto kidogo apate malezi ya baba. Kaja kunitembelea ndo kaniachia kidogo. Yeye mwenyewe yuko na mambo yake. Kaenda saluni.
Kaenda saluni kamwacha mtoto kwako.
Kanipa bwana. Si unajua mimi mwenyewe na miss sana mwanangu kwa sababu sikai naye. Anakaa kwa afu mtoto wenyewe kwao kidogo wako vizuri, si unajua yani wa mageti kali. Sasa mimi nakuwa na miss sana muda mwingi, inawezekana hata mwezi hivi simuone. Kwa hiyo akipata nafasi Ananiletea kama hivi na kuona nakaa naye kama hivi. Yaani najisikia vizuri sana, ni raha kwa sababu ni mwanangu.
Unataka kuniambia umefanikiwa kumzalisha mtoto wa kitajiri ama
Amna, sio kitajiri, ila ni malezi ya kwao anavyolelewa kwamba ni anachungwa sana, analindwa sana. Kwa hiyo sasa hata kutoka, japokuwa mimi nimezaa naye lakini hata kutoka bado, kwa sababu mimi sijamuoa. Sijamuoa, kwa hiyo sipati muda, yani muda mwingi wa kukaa naye au kuwa naye. Kwanza mimi sina majukumu ya hivyo. Labda majukumu yangu zaidi yapo kwenye mziki. Yaani mimi na majukumu ya mziki. Sio majukumu kwamba labda watoto
unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba mimi watoto wangu ni wapo tu.
Wanalelewa na babu zao au?
Hamna, yani sipati nao tabu sana. Labda kama hivi watoto wangu mimi wasumbua, nirithi mimi damu yangu.
Kwa maana kwamba wazee wakwe zako wanakusaidia kulelea watoto au inakuwaje?
Hamna, sio kama nasaidiwa kulelewa. Ila ni watoto wangu, ujue mtoto labda majukumu labda pale anapoumwa sana au anakuwa anapata pata magonjwa, umeelewa, au msumbufu, umeelewa, au mlaji sana. Ila sasa watoto wangu wamenifuata mimi. Mimi nilikuwa sio msumbufu, silii. Wao sio waliaji au usiumuumu yani ovyo. Kwa hiyo ndio wako hivyo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtoto akakata miezi mitano apate hata usikii bwana labda anaumwa hospitali, no. Umeelewa bwana, sio chakula hichi kimeisha sio nini, hapana. Na tu yani watoto wangu wanahisi wananielewa mimi kwamba da, mimi si damu yangu huyu na ule mwingine damu yangu, wote damu yangu. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo hamna majukumu yanayozuia zaidi ya muziki. Muziki ndio unanipa majukumu mimi, kwa sababu na mimi nafikiria nipige hatua hapa nilipo niende huko, naendaje? Lazima itumike pesa.
Okay, ukizungumzia majukumu, kuna baadhi ya wasanii ambao wameingia kwenye familia au ndoa au na watoto wamekuwa wakitangaza au kuzungumza kwamba wanabanwa na familia zao, ikiwepo majukumu kulea na vitu vingine kama hivyo. Ila wewe imekuwa tofauti kwako, unatuambia majukumu yako makubwa sana ni kuhakikisha mziki wako unaupeleka mbali, lakini sio kulea watoto. Tunapata picha kwamba ganda la ndizi kwamba unalelea watoto wako au inakuwaje?
Yaani wewe unaiforce ije kwa hivyo. Kwanza la kwanza nimekwambia.
Kwani haupendi ganda la ndizi?
Mtu unapopata nafasi kama mwenzako ana uwezo kakuzidi wewe, sawa, kinachowezekana kufanyika kinafanyika. Lakini labda nikipata nafasi ya kuishi nao au kuishi naye, umeelewa? Kuishi na mama yake huyo, hapo ndo naweza nikaja kuelezea majukumu ya familia hapo. Kwa sasa hivi sijui, siwezi kuelezea.
Okay, sawa. Sasa unamwambia nini babu yake mfalme na bibi yake mfalme ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kumtunza mtoto wako?
Ai bwana, Amis, hebu acha kuzingua bwana.
Babu, babu, bibi huyo.
Acha kuzingua. Huyu lazima sikiza, huyu si mjukuu wao, lazima waoneshe mapenzi kwanza. Umeelewa? Sio kisa ndo ana baba yake ndo mimi au mama yake, kwa sababu wao wanakaa pale, lazima waoneshe mapenzi kwa mjukuu. Umeelewa? Sasa kama mwenyewe nishalelewaga na babu zangu na bibi zangu. Umeelewa?
Watoto wanafuata kwako pia. Na wao wanalelewa hivyo hivyo kama ulivyolelewa wewe, sio?
Sasa kama mimi niko busy, labda niko busy okay na muziki au na show na kazi, na maana kama nichukue na mimi watoto nisafiri nao, sasa naenda kwenye show nisafiri nao na mbeba. Hamna hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu bado mimi nipo kwenye maisha ya kutafuta. Umeelewa? Kwa hiyo natafuta, bado sijapata, natafuta. Na haya maisha kama haya nimeshapitia kwa mtoto wa kiume ni kawaida.
Sasa unawaambia nini sasa babu yake mfalme na bibi yake mfalme?
Mimi nawaambia tu nawashukuru kwa kumpenda mwanangu, kwa sababu nao ni damu yao, kwa sababu nimezaa na watoto wao ni damu yao. Kwa hiyo sasa sina chochote cha kuambia zaidi ya hicho, nawashukuru. Na mimi nafurahi mtoto wangu kila siku namuona yuko safi, hana tatizo, wanamlea vizuri. Umeelewa? Wanaishi naye vizuri. Hata mimi mwenyewe akija kwangu namwangalia kweli mwanangu naridhika. Lakini ningeona kama kuna utofauti na maana ningesema nimchukue mtoto wangu. Umeelewa? Ili nimlee mwenyewe.
Leo kwenye Bongo Flava, kwenye Cheche, tunampa nafasi shabiki wa Bongo Flava kutuambia ni msanii gani kwa sasa anabidi ateke break kidogo kwenye mziki, apumzike, au unaweza nikasema in Dulla's voice, atupishe.
Naona msanii wa bongo ambaye anatakiwa aache kuwa mwanamuziki Snura, maana Snura miziki yake haifai kabisa.
Kwa mawazo yangu ni Ommy Dimpoz, kutokana na sasa hivi Ametoka kwenye mziki ambao alikuwa anauimba, anaenda kwenye mziki ambao yeye sio talenti yake.
Harmorapa kwa sababu anakuwa yani anafanya vitu visivyoeleweka, kiki za ajabu ajabu. Nyimbo zake kwanza anazotoa yani zinakuwa yani sioni kama yani anaimba kitu chenye maadili au kinachofurahisha.
Snura. Mtu kama Snura, japo kuna mziki ambao alikuja kutoa akiwa na Yamoto, alijitahidi labda kuvaa kidogo vile kimaadili.
Miziki yake ile chula na lukaluka, kama yani huo mziki aliotoa sio mzuri sana, yani haielimishi katika jamii.
Harmorapa bado hajakaa vizuri, labda aanze upya game nini, kwa sababu game sasa hivi inahitaji competition, so competition haihitaji kutafuta kiki.
Anakuwa yeye labda yani anaongelea mtu, sijui anamchamba mtu, sijui anamsema mtu. Kwa hiyo mimi Harmorapa simuelewi kabisa.
Bana, sana sana kwako ambao umetazama show, sana sana kwako ambao una support, una Twitter, una Facebook, una Instagram kuhusiana na program ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered of course na Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Bongo yenye ladha na unaipata of course kwa shilingi 1500. Tunawakumbusha mnywe kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. At the same time napewa nguvu za kutosha muda kama huu na ball na roll na Coca-Cola. Endelea kuonja ule msimuko hatari wa Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel fresh na cold Coca-Cola yako muda huu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, zile video na picha kwa ajili ya Hala 5 unatazama muda huu kwenye video yako. Asante sana kwa kutazama show. I'm out, yo.
Oi, kama tulimisiana hivi pande hizi ni time ya Hala 5 na Jamal. Hausikii utamu? Naitwa Zari Saifo pande za Mbagala. Tano zangu zimguse dada yangu akiwa Zanzibar, nampenda sana. AJ It's Lightness Stanley wa Arusha anawapa hai mama na baba yake wakiwa Mererani Arusha, bila kumsahau mume wake kipenzi David. Hala 5 Calvin from Arusha. Hala 5 kwa marafiki zangu wote. Sikia, tufanye zinatosha hivi kwa leo, ili kesho iwe ni zamu yako kung'aa kwenye kideo. Hala 5 mnanijua vizuri, naitwa Jamal the point 5.
ENEWZ.